Mwisho kabisa, tumesema hii space tunaendelea kusisitiza haitakuwa inawa entertain wale watu ambao wanabully watu. Kwa mfano kwenye video ya huyu bibi ambaye jana walikuwa wanamsema vibaya, nilifutafuta pia baadhi ya comment ambazo yani zilikuwa zinaongea vibaya, kwa sababu sisi msimamo wetu sio kuwa disappoint watu.
Yes. Yeah. Mm. Yeah.
Kama bibi yeye mwenyewe anafurahi, we nini, kwa nini we unahangaika?
Wewe inakuhusu nini?
Kwa nini we unaumia?
Eh, kama
Kwa nini we uone ni laana au sijui ni kitu kibaya, wakati yeye anafurahi?
yeah, but kama unataka
Imagine mtu moyo wake yani unaridhika, unaona ana enjoy.
haikuhusu.
Kwa nini we uumie?
Keep your opinions to yourself. Hii ni platform ya mahusiano, ya harmony, peace, mapenzi and happiness. Tuna celebrate.
Bila kujali umri.
Yeah. Kama una opinion mbaya, keep it to yourself. Kashare na rafiki zako ambao wako negative, put on your page au jitextie mwenyewe.
Weka kwenye peji yako. Yeah. Kabisa, sio hapa.
We don't want that.
Yeah.
Hatuta tolerate hiyo. Kama tulivyosema, tutatafuta, ukituma tena tuna block completely.
Yeah.
Umeona? What tunachokifanya hapa ni muhimu kuliko number of followers.
Na hii.
We don't really care.
Yeah, kwa kweli follow.
Umeona? We don't really care about that.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Tunachokifanya hapa ni muhimu kuliko followers.
Kuliko followers. Yani kublock, utablock, hata tutaendelea kublock.
Hii tutaendelea kublock na message mpaka tupate watu hata wakiwa wachache, lakini ambao wana benefit, they are learning. So watu wanakuja kuwa discourage.
In fact, tunataka wachache ambao tunaweza kuonyesha mfano kwenye jamii.
So wanakuja ku discourage na kuwafanya watu wengine wajisikie vibaya. That's bullying.
Yeah.
Umeona? Hatutaki hicho kitu. So kama na watu wengi wa hivyo wanakuwa wao walikuwa bullied walipokuwa wadogo most times, au hawana kitu positive cha kuongea kwa sababu wao wana matatizo.
Yeah.
So mimi ushauri wangu, endeleeni kukaa hapa kwa sababu mtajifunza kitu, mtakuwa empowered ili mchange your attitude yenu.
Yeah. Mjifunze. Yeah.
Umeona?
Ya kubully watu, ya kuongea negative kuhusu watu.
Lakini ya kubully watu, kuongea negative, maisha yana positive nyingi sana.
Yeah.
So concentrate on the positives. If ukiwa kila siku na comment vibaya, manake maisha yako wewe ni mabaya, which means hautapata any good.
Yeah.
Hizo ndo bad energies.
Yeah, kwa hiyo energy mbaya baki nazo mwenyewe.
Umeona? Yeah, energy mbaya zina attract vitu vibaya.
Ukiziweka hapa tuna block. Yeah.
So keep it to yourself. This is a clean, clean, clean platform ambayo tunataka iendelee hivyo hivyo.
Na mimi I'm very excited hasa kwa wanawake wenye umri mkubwa kuhusu hii program, kwa sababu kiukweli najua maumivu ya upweke.
Yes. Yeah. Yeah.
Nimeishi na mimi ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wana ni bully kuhusu umri. Yani mimi kwa umri huu, achana na Teresa wa miaka 85, kwa umri wangu wa miaka 40 tayari nilikuwa naitwa kiajuza, kibibi, sijui kitu gani. Maneno mabaya sana mtu kuona unaambiwa, unaitwa.
Yeah. Yeah.
Na hayo kwamba hakuna mtu anaweza kukutaka, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukuoa wewe, hakuna, yani vitu ambavyo kiukweli najua wanawake wenye umri mkubwa hiyo kitu inawatesa, inawaumiza sana na wanaogopa kutoka.
Wengi sana. Wanaogopa na wanaogopa mpaka kutoka. Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka hii page iwe ni sehemu yao ambao wanaweza kuja wakapata, yes, kabisa kabisa.
Yeah. Toa any comments. Any comment. Speak how you feel. Yeah.
Na kama unaweza ukatuandikia kwenye DM jinsi unavyojisikia, lakini ujumbe mkubwa ni kwamba wewe usijifunge. Unajua unawezekana umepata mtu mwanamke ambaye ni mtu mzima, amepata mtu ambaye anampenda, lakini anaona jamii itamuonaje, ataonekanaje, ataambiwaje maneno. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia nataka ni wa encourage kwamba kama una mtu ambaye unaona anaweza, anakupenda, anakuonyesha kukujali, unafurahia mahusiano yake, lakini unayafanya siri kwa sababu unaogopa watu watasemaje, itakuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo imebidi uwe na mahusiano ya kificho. No, kwa sababu hata hiyo tu ni yenyewe ni stress nyingine, kwamba mtu wako unampenda huwezi kutoka naye hadharani.
Yeah.
Mimi nawapongeza, najua wachache siwezi leo kuwataja, lakini tuna couples za mifano kabisa ambao watu wamewarushia maneno, lakini wao wenyewe wakaamua kusema you know what, kama mnaniita kibenteni basi mimi ndio kibenteni wa taifa. Yaani wana hizo guts, lakini ni kwa sababu wenyewe walikubaliana, anampenda mtu wake.
Yeah.
Umeona? So wanawake wenzangu, yani hii ndio sehemu yetu ya kujiachia, ya kurelax. Kama umepata mtu anakupa furaha, jiachie.
Hiyo mambo ya kuambiana sijui ni uzee sijui ni vitu gani, usikubaliane na hicho kitu. Upweke wewe mwenyewe ndio utakao kuumiza, mwisho wa siku utaenda kulala peke yako. Wakati kuna mtu ambaye anataka kuonyesha mapenzi, kukujali, kukupenda, usiangalie jamii inakuangalia nini. Kuwa kama Teresa ambaye hajajali, yuko zake ana enjoy maisha.
Enjoy. Afya yako ndo investment yako kubwa na ndo kitu muhimu sana kuliko kitu kingine, kuliko mtu yoyote yule.
Ni muhimu. Yeah.
Hiyo inajulikana kwenye dini zote na katika nafikiri society nyingi kwamba wewe kwanza, jifikirie wewe kwanza.
Yeah.
Umeona? Lakini kingine nataka kusema kwa watu wote, kama kuna topics wanataka tuzizungumzie hapa, DM, please DM, and then tutazizungumzia kwa upande wote, kwa wanaume na wanawake, and then tutaziongelea.
Mhm. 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 Okay. Mhm. Yeah.
Otherwise, stay positive, stay good, stay in love.
Yeah. Tupendane. Yeah.
Good day.